Kwa jina naitwa Daniel Dominiki Chami, ni kaka yake marehemu Dismas Dominiki Chami. Hii taarifa tulipata taarifa kwamba alipotea tangia tarehe 5 mwezi wa 9. Sasa wakasema wako kwenye harakati za kumtafuta. Sasa baada ya ikaja kufika tarehe 12 mwezi wa 9, wakasema kwamba ameonekana porini msituni akiwa amefariki. Hapa maandalizi yanayoendelea ni kwamba wanasema wanasafirisha leo, kwamba mazishi yatafanyika kesho. Kwa tulikuwa tunaomba kama serikali tufanyie uchunguzi tujue kilichomuua ni nini. Pale yani kwamba hivi tangia amepata kazi kule, ukimpigia simu kama sisi kaka zake. Sasa ukimpigia simu akishasikia ni fulani ana block ile line ile namba, ukimpigia tena simu anasha block. Tena mwingine akimpigia akishasikia ni fulani ana block ile namba, basi hivyo hivyo. Yani ndio maana hata tujajua sehemu anapofanya kazi, kwa sababu ndio maana ungekuta kama sisi tumeshafika hapo tujue anapofanya kazi, alikuwa hata hajui, hatujui si kaka zake. Sababu tukijaribu kumtafuta ili tumpate, yeye hataki. Wazazi wake kweli, baba yetu na mama yetu hayupo, alishafariki miaka mingi, 94, tangia 94 yeye aliacha akiwa mdogo, akiwa na miaka 3. Yeye ndio kwa sababu ndio wa mwisho katika familia yetu. Kuna kipindi tena alipotea hivyo hivyo, wakamtafuta wakaja kumpata, sijui wanasema ni Singida. Alipopatikana ndio akaja na mke wake huku, akaja akafanyiwa mila vizuri, ndio akarudi tena kazini. Sasa tangia siku hiyo hajarudi tena, ndio kama tulivyosikia hizi habari juzi.
Mimi naitwa Ana Dominiki. Nilipotokea msiba wa mdogo wangu Dismas Chami kwamba alipotea tarehe 2 mwezi wa 9, nilipata taarifa mimi hapa. Nilipohangaika huku na huku, to siku ya Ijumaa napata tena taarifa, naambiwa ndugu yangu kapatikana yupo kituo cha polisi. Nilipata taarifa kwa kituo cha polisi, nikasema kwa kituo cha polisi kuna nini? Ni mzima au sio mzima? Najiuliza moyoni kwangu, huyu sio mzima, huyu kashafariki. Ndo nakaa kaa kidogo, tapigiwa simu, naambiwa ndugu yako saa hizi ndo anapelekwa wapi? Mochari. Alikuwa ni dokta, lakini sikuwa sijua kama alikuwa na kitu kitengo gani alikuwa anakihudumia. Tangu alipopata hiyo kazi, akawa sisi ndugu hatupokelei simu yetu, akisikia tu sauti yetu simu anaikata. Tukipiga tena tunaambiwa simu haipatikani. Mpaka umauti ulivyomkuta marehemu, mpaka leo tujapata mawasiliano tena naye. Tulikuwa tunamtegemea kwamba sisi ndio dada zake, ndio ndugu yake, alikuwa na kipato atusaidie kimaisha. Kama hivi unavyotuona hapa nyumbani, mazingira tunayoishi ndio kama hivi. Hatuna sehemu hata tunavyokuja hapa sasa hivi hatuna sehemu ya kukaa wala nini, tunakaa kwa majirani mpaka sasa hivi tuko mahali kama hapa.
Kwa majina naitwa Alex Christian, ni jirani wa marehemu Dr. Chami. Ila tulizopokea taarifa hizo, jinsi mazingira alipokutwa kwamba alikutwa porini huko amekufa, ni kwamba sijapata mawasiliano mazuri, ni hivyo tu nilivyosikia. Ombi letu kwa serikali labda ni kufanyia uchunguzi kwamba tatizo lilikuwa nini na labda hiyo sindano iliyokutwa kwenye mwili labda ilikuwa ni aina gani. Hivyo naomba serikali ifanye uchunguzi.